Classic baby. Classic baby.
Napata wapi hela kwenda kumlipa huyu jamaa ise? Da, madeni yanakondesha ise. Sielewi. Napata wapi? Niuze simu? Niuza simu sasa kazi napataje? Nitapigiwaje simu nikishauza hii simu?
Vipi? Uko wapi mwenzetu? Ah, vipi? Mbona hivyo?
Bonus. Kuna kitu kinaniumiza sana kichwa changu, sielewi rafiki yangu.
Kitu gani tena?
Kuna mtu ananidai hapa, mimi sielewi, sina hata chochote yani. Na ameniambia leo anakuja geto kuchukua kila kitu ndani.
Mbona sasa mtihani? Kwa hiyo inakuwaje?
Mimi natamani tu niseme tu kwamba nilivyokuona wewe unaweza kunisaidia kwa chochote. Kwa maana kidogo
Yeye amesema anakuja saa ngapi?
ameniambia muda wowote atavamia kwangu, atachukua TV, atachukua feni, atachukua kila kitu ambacho kinaweza kukidhi kupata gharama ambayo anadai. Sasa sijajua anakuja saa ngapi mpaka sasa.
Sasa sikia.
Naam.
Na ukuta hapa hapa. Mimi naende mahali hapa, nitakukuta. Nitakuletea hiyo hela. Shilingi ngapi kwanza?
Anadai kama 50,000 tu, lakini sana nataka kuchukua vitu vyote ndani sana, kama atanifezesha.
Pesa 50,000 ndo achukue vitu vyote ndani. Wewe ni mpuuzi.
Nitashukuru sana sana.
Haya sawa. Baadaye.
Wai basi asije akaja akachukua vitu vyangu hapo.
Haya poa.
Watano wake watano kama aisee unanenepa hapa mjini. Kule anadaiwa 30,000, anaenda kuchukua 50,000, sijui kule akinipa 20,000 mfukoni, 30,000 naenda kulipa. Mambo yanakuwa yenti. Kwani anaelekea wapi? Mbona kama ashapotea? Huyu dada mbona arudi tena aisee? Hapa kinachofuata hapa ni kutokulala nyumbani hapa. Nikafunge geto, niende kwa mwanangu nikalale. Sasa sielewi. Mbona arudi? Kakwama wapi? Au niuze simu? Lakini simu hapana, simu ni mawasiliano, nitapigiwa simu za kazi. Hapa nilikwenda kufunga geto, nilikwenda kulala kwa mshikaji hapa. Sije kuchukuliwa vitu vyangu hapo, TV, feni, kila kitu abebe. Au uongo aisee.
Subiri kwanza, nilikuwa nakutafuta. Jamani, lakini nilikuwa nakuulizia yule rafiki yako yuko wapi?
Ndio. Nilikuwa naye hapa hivi sasa sijajua kaenda hivi au hivi.
Yaani haujui, alafu ulikuwa naye.
Ndio.
Mlivyoachana yani mwenzao akaelekea wapi?
Ndio hapo au hivi.
Kumekucha. Yaani uelewekaji wewe. Sijui kabila gani yani. Hivi hivi ndo nini sasa?
Ndio hivyo.
Haya bye.
Huyu mwamba anamueleza nini leo? Kama anakuja kuchukua vitu vyangu ndani, nitaishije pale mtaani? Ngoja nisukume.
Shadia naye aliniambia ndakuchukua hela, mpaka leo hajarudi. Mimi naanza kulala kwenye magofu kama hivi, naogopa kulala nyumbani kwangu kweli. Hapa nisukume tu simu yangu hapa basi. Wewe Shadia?
Wewe vipi?
Njoo mara moja basi. Vipi?
Poa.
Kaa basi tuongee.
Wewe ongea hapa maana mimi nina haraka zangu.
Haraka gani tena?
Nimekwambia ongea kama una shida. Wewe siku ulienda wapi? Maana nimekuja sijakukuta. Na nilikwambia unisubiri.
Da, yani ile siku rafiki yangu nimekaa pale sana. Mwisho nilikata tamaa nikasema pengine umekwama, umeshindwa kuja kunieleza. Niliamua kuondoka, ndo kama unavyoona. Sasa hivi nalala pale. Unaona kichumba hiki? Ndio geto langu sasa hivi. Maana sasa hivi naogopa kulala mtaani. Jamaa akija pale akija kuchukua vitu vyangu mimi nitaishije pale ndani? Dar es Salaam hii joto, achukue feni mimi nitaishije? Nipo peke yangu pale. Haya, TV ameondoka nayo, mimi naangalia na nani pale ndani, nakaa na nani ndani? Kwa hiyo siku ile nilikata tamaa nikaondoka. Vipi lakini ulifanikiwa?
Kwenye kufanikio hapa mwenyewe nilikosa.
Da.
Nimehangaika nimekosa. Kwa hiyo sijui hata tunafanyaje.
Kwa hiyo maisha yangu sasa hivi nitakuwa nalala hapa. Basi hakikisha unakuja kunitembelea walau kwa wiki mara moja.
Alia lakini nikipata mimi nitakuja. Lakini mimi nina wazo.
No.
Ungetafuta kazi sio kulala hivi humu.
Sasa kazi natafutaje wakati sina amani mtaani? Nauli ya kunipeleka sehemu nyingine hiyo ninayo. Yaani maisha yangu mimi nasukuma siku zisogee. Naishi tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru nakula. Mimi nakula sasa hivi mlo mmoja. Saa 9 nikila saa 9 mchana mpaka kesho saa 9.
Kwa kweli.
Maisha yangu ni maseke sasa hivi, yaani sielewi.
Hatari. Basi sawa, nimekuelewa. Ngoja mimi kuna mahali naenda. Kama nitafanikiwa nitakuja tena. Sio hapa muda wote.
Ndio maskani kwangu sasa hivi.
Basi sawa, ngoja mimi niende hapo. Nikipata fresh.
Poa, nitashukuru, mimi nakuombea ufanikiwe.
Basi sawa, baadaye.
Ah, poa. Da, huyu dada ananipambania huyu. Hata ningesema kumuoa sasa na maisha gani nilokuwa nayo.
We. Unakimbilia wapi? Kwa mwangu wewe unanikimbia sasa hivi.
Brother, nisikilize, naomba tukae kidogo hapo tuongee. Njoo hata kivulini hapo tusikilizane rafiki yangu.
Yaani nipange unavyonipanga.
Ase brother nini? Bro, nivumilie basi.
Au sio?
Kwa sababu mimi bado sielewi rafiki yangu, yani nashindwa hata nianzie wapi kukwambia. Mambo yangu hayaendi kabisa, kazini kule mambo hayaendi, yani kwa kufukuzia kazi mahali mchongo umekwama.
Wangu achukulia baridi, au sio?
Wewe usinione kama
Wachukulia baridi la wangu, wachukulia baridi.
hamna bro.
Mimi najua mimi mtoto wa kiume. Mimi nilikwama kweli. Ulinisaidia kweli. Najitahidi kadri ya uwezo wangu nikupe hela.
Kwa nini nikimbie? Kwa nini nikimbie?
Bro, mimi sijakukimbia, kuna kitu nilisahau tu pale. Mimi siwezi kukimbia we mwanangu.
Sikiliza mwanangu. Nakupa siku hizi tena siku mbili nyingi. Nakupa siku moja tu. Naitaka hela yangu.
Hapa yenyewe ndo nilikuwa naenda harakati mwanangu.
Wae. Siku moja. Yaani kesho nikitimba hapa. Sitaongea mara mbili.
Da. Fresh mwanangu, haina noma.
Baridi.
Haya madeni yatanihamisha mkoa mimi haya. Lakini siwezi kuhama kwa shilingi 30,000 bwana wewe. Yule mwenyewe na mudu tu yule. Yule kwangu mzuri tu. Lakini amenitisha, amenitingisha kidogo nimetingishika hivi. Ah. Hela za watu hizi, hela za toa roho. Da. Wewe niende mitikasi kwangu kwanza. Chap.
Ngoja leo nikamwangalie kama yupo. Maana siku ile nimeenda sijamkuta. Anatembea kama wakala miguu ya kuku yani. Subiri niende. Mambo.
Poa bebe.
Safi. Mbona umepoa?
Hapo unaongelea nje sasa. Ingia ndani.
Mbona umepoa kwanza leo?
Hamna kazi sasa nifanye nini? Mimi sielewi. Vipi mama? Nyama. Niambie.
Kama kawaida. Kweli nimekuja sijakukuta. Ulienda?
Mambo mengi sasa unajua nilienda kucheki mafuta ya mashine huko. Mashine yangu hapa inanichanganya. Ehe, niambie.
Inakuchanganya.
Ilikuwa inaleta shida hapo, kumbe shida ilikuwa mafuta.
Sawa kama ndo hivyo. Kwa hiyo
Niambie. Umesema ulinitafuta hapo ulinikosa. Niambie.
wewe nilikwambia kwanza shida yangu.
Kichwa kina mambo mengi hiki. Wewe niambie ni shida gani kama nimesahau.
Yaani wewe naye unajikuta na mambo mengi kama ungangana. Huku nilikwambia nini?
Niambie swala la sijui kodi nyumbani.
Na ukaniambia nije kufuata. Nimekuja sijakukuta.
Karibu. Mwenyewe nilikuwa nishaipata, nilikuwa nakusubiria wewe tu. Unasema shilingi ngapi?
50,000.
Mpaka napiga chafya. Tayari. 50,000. Mbona uhesabu mitipula yenyewe vipi? Zimetosha?
Si nimekuona kiona na hesabu. Hata hivyo nakuamini.
Ah, kwa makini kwenye mitipula wa mtu.
Hamna.
Baridi alafu sikia.
Asante lakini nashukuru.
Baridi. Nisije nikakuta sijui kuna muuni huko sijui nakuaje nagaramia wa mtu nagaramia ujue.
Hamna mtu. Shaanza lakini.
Ah, mimi ukisema hamna mimi nakuamini. Kia sijui vipi sijui namna gani vipi oa. Sema baridi kamlipe mwenye nyumba nini.
Sawa. Ngoja niende
Mimi nitatimba hapo muda wa jioni.
nyumbani.
Eh.
Basi ongeza na ya kula.
We.
Sasa hii si ya kodi, alafu umesema unakuja.
We. Unasikia?
Hata 5,000 tu nikanunue mchele hapo. Si umesema unakuja jioni?
Mchele?
Eh.
Kwa jana tu nimekuachia hela ya chakula, vipi unaniambia tena hela ya chakula tena leo?
Sasa 5,000 ile nimetumia asubuhi hadi jioni, si imeisha?
Sije nimpe 2,000, 2,000 inatosha?
2,000 labda unipe 7,000 pamoja na bodaboda.
Eh? Mshike kwanza. Hiyo hela wewe, hiyo hela nilokupa hiyo inatosha kila kitu.
Mbona 2,000 sasa unairudisha? Nauli.
Hapo nishakugundua ukikaa humu utakuja kuniyeyusha yote. Chimba shakwambia nitakuja jioni. Sawa?
Kwa hiyo 2,000 ndo sipati.
Ah, eh. Kia.
Basi naenda baba. Naenda. Wewe si utakuja jioni?
Eh, nitakuja.
Sawa. Kazi njema.
Lakini tena no. Da.
Hapa nikiwa na hesabu, napiga hesabu.
Hao ndo wanawake tuliambiwa tuishi nao kwa akili. Yaani mtu umempa 55,000 bado analalamika 2,000 jamani. Eh? Tutapona kweli, tutajenga. Eh? Mtu nampa hela lakini hawazi, yaani hawazi hela ase.
Shapata sasa 55,000. Yule aliniambia anadaiwa 50,000. Sasa hapa siendi kumpa 50,000. 40,000 inamtosha. Na 5,000 mchezo leo napeleka. 15 inabaki. Naenda kumpa 40,000 tu, yani mimi nienyeke jua lote nahangaika kwa sababu yake, afu nikampa yote 50,000. Sio mimi. Hii itakaa huko. Namba simu yako sitaki chaji.
Shadia, Shadia huyo. Ah, naita.
Yaani hatajwi. Kama anapiga.
Shadia, mambo?
Vipi?
Safi za kwako?
Salama, niambie.
Safi, uko poa?
Da. Samahani bana kama nitakuwa nakusumbua.
Nimekupigia simu hapa hivi. Da, jamaa sio amepajuaje pale nipohamia pale kwenye gofu la jumba lile. Maana nilikuwa natoka na harakati hivi na kukutana naye pale nje.
Kwa hiyo ikawaje?
Akaniambia ananipa siku 2, alafu baadaye ananiambia nimekupunguzia nakupa siku 1.
Sasa hivi vipi wewe umefanikiwa?
Nimefanikiwa lakini haijaenea. 10,000 sasa sijajua hiyo unaipataje.
Da, mimi nashukuru hata kwa hiyo rafiki yangu. Maana da nakosa amani kabisa mtaani.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo nitakuletea.
Wapi sasa? Niambie tu uko wapi nije kuchukua.
Niko tu mtaani.
Ni sehemu gani? Nipe location basi. Nitumie location hapo nije sasa hivi.
Wewe subiri.
Da, basi poa, hamna noma. Haya poa.